Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli we muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Bahari Shamu Israeli, uliwavusha. Kawatoa utumwani.
Mungu ambaye ako ndani yake, ambaye anaenda kunena kwa ajili yetu. Haleluya. Glory to Jesus.
Amen. Tukiwa tumesimama to appreciate our bishop. Angalia mwenzako mwambie hiyo makofi haifai. Sasa tumappreciate makofi mazuri kwa jina la Yesu. Asante mama kwa nafasi ya kusimama mbele ya mtu mwenye heshima kama wewe. Na ni asante kwa kunipatia nafasi hii, na washirika na wasalimu na wapigia saluti. Nyinyi ni mtu wa maana. Amen. Sasa angalia mwenzako mwambie wewe ni mtu wa maana katika nyumba ya Bwana. Mwambie wewe, ninaona ukifanikiwa ukienda mbali. Na kuambia, mwambie wewe, ninaona you are unstoppable. Mwambie as from today, as from today, hautasuirika, hautasuirika kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie neema hii ambayo iko kwa madhabahu haya ikufuatilie, ifuatilie maisha yako, ifuatilie anga yako katika jina la Yesu Kristo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen, amen. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa nafasi hii, asante kwa wakati huu, asante kwa kutuhudumia tangu tulipoanza first service ambayo ilikuwa English service, na hivi basi tuko katika ibada ya pili na bado unaendelea kutuhudumia. Tunapoenda kusikiza neno lako, Yesu mwana wa Mungu, nena na mioyo yetu, nena na nafsi zetu, nena na maisha yetu. O mwana wa Mungu aliye hai, andaa mioyo hii, andaa nafsi hizi sisikie neno lako. Andaa mioyo hii isikie mbingu inasema nini. Andaa mioyo hii sikie mafunzo yako kutoka kwa kitabu chako takatifu. Na hivi basi naomba neema yako unitumie Baba, ingia ndani ya moyo wangu, unene Baba, nena mausia yako, nena mausia yako katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe kwa sababu unatenda yote na unaweza yote. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Jipatie kiti tunapoenda kusikiza neno la Mungu. Nataka nihubiri na wewe. Haleluya. Nachukia yule mtu mwenye nikisema Bwana asifiwe amenyamaza. Hiyo Biblia, hiyo kitabu naenda kusoma leo unakijua in and out vizuri sana. Matthew 6:33 tunaanzia 32 mpaka 34. Matthew 6, Mathayo 6 tuanzie 32 mpaka 34.
Neno la Mungu inasema hivi: kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta,
Yes. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Yes.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake
Bali itafuteni kwanza ufalme wa nani?
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Verse 34.
Basi msisumbukie ya kesho,
Basi msisumbukie ya kesho,
kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
kwa kuwa kesho itajisumbukia aje?
Yenyewe.
Ni nani aelewi hilo andiko? Hata mtoto mdogo analielewa vizuri sana. Asanteni sana Mama Junior. Bwana asifiwe. Siku ya leo ninaenda kuongea kuhusu kuelewa mbingu ama Mungu ambaye unamtumikia. Amen. Kwanza kabisa, seek ye first the kingdom of God. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Hapa kuna mambo mawili unastahili uelewe kwanza. Huyu Mungu ambaye unayemtafuta ama ambaye unatafuta ufalme wake, unamuelewa? Na madhabahu haya ambayo Mungu hushuka kwake, hayo madhabahu pia unayaelewa? Bwana asifiwe. Ukielewa hayo mambo, kisha baadaye ndio hilo andiko linakuja namba 3, kwamba seek ye first the kingdom of God. Ufalme gani huu unaoutafuta? Huu ufalme uko na yale mambo ambayo wewe unayoyahitaji. Huu ufalme, ukiita huyu mfalme ambaye anasimamia hii miliki ama hii himaya, huyu mfalme ako capable kujibu mahitaji yako ama ako capable kupeana majibu ya yale maswali ambayo unamuuliza. Halo? Bwana asifiwe sana. Mnanielewa kweli? Kwanza lazima uelewe yule mtu ambaye unajipeana kwake, yule mtu unasubmit kwake, kwamba huyu mtu ako na uwezo na mamlaka ya kunena juu ya maisha yangu. Hii kingdom ninaenda kuingia kwayo, hii kingdom inaweza tamka uwezo wake uko na kiasi gani, ili mimi nitakapoingia katika hiyo kingdom niweze kuinuliwa ama niweze kubarikiwa ama niweze kupona ama niweze kupokea chochote ambacho mimi ninachohitaji. Bwana asifiwe. Hivyo kwanza lazima uelewe hayo mambo, ndio ukuje namba 3, seek ye first the kingdom of God. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Unamuelewa huyu Mungu ambaye unatafuta kwanza. Huyu Mungu anaweza jibu maombi yako. Huyu Mungu unaenda kwake vipi? Haleluya. Sasa angalia mwenzako, muulize, unaelewa Mungu wako? Amekujibu, mwambie nijibu, unaelewa? Mwambie unaelewa Mungu wako. Mwambie unamuulize hayo kwako, unaelewa? Muulize. Amesema aje? Anaelewa. Haya, mgeukie muulize, unaelewa madhabahu yako? Mahali ambapo unaenda unakutana na huyo Mungu. Haleluya. Amekujibu hapo ama amesema hapana? Haleluya. Mwageukie mwambie ndio maana uko hapa siku ya leo. Kumaanisha unaelewa yale madhabahu mahali wewe unaenenda ili ukakutane na yule Mungu ambaye unatafuta. Tuko pamoja kufika hapa?
Na zile qualifications ambazo zinakufanya ukifika kwa Mungu uwe unafaa kuingia katika hiyo ufalme ama kukaribishwa katika hiyo kingdom. Haleluya. Kitu ya kwanza, lazima uvue viatu zako. Viatu ni aina gani ambazo zimekufinya? Lazima utoe yule mtu wa kitambo ambaye anaendelea kuongea kwa sauti yako. Lazima uangalie ni nini hii inanifanya nisiwe qualified ili kuingia katika ufalme wa Mungu. Nikiingia pale nikibisha nikaweze kupokelewa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema, yaani Biblia inasema kana kwamba wakati unapoenda mbele za Bwana, kitu cha kwanza ukienda mbele za Bwana lazima uwe msafi. Lazima uwe. Uliza mwenzako, wewe ni msafi? Mwambie sio msafi ya kuoga. Haleluya. Muulize, ulishawahi hubiria macho yako ikaokoka? Ulishawahi hubiria mdomo wako ukaokoka? Ulishawahi hubiria masikio yako ikaokoka? Ndio maana unajua kitu cha kwanza, mawazo yako ndio unatayarisha. Ninaenda kukutana na Mungu mwenye uweza. Kwa nini ninatafuta ufalme wa Mungu kwanza? Nikienda kwake unatayarisha mawazo yako. Lazima upigie mawazo yako kwanza, hayo mawazo yaokoke, yawe yasiwe na kitu chochote kitakachozuia wewe kuwasiliana na nani? Mungu. Kitu cha pili, lazima upigie masikio yako wakati unaposikiza ni habari gani unasikiza kwa mwingine, ama wakati unapoongea ni maneno yapi unaongea kwa mwingine. Halo, Bwana asifiwe. Raundi hii Mungu atanibariki kukuja na ile injili ya kubarikiwa. Raundi hii ni kurekebishana, tuende wapi? Halo, Bwana asifiwe. Angalia mwenzako, mwambie kuna kuhubiria mdomo, mdomo iokoke. Kuna kuhubiria masikio, masikio iokoke. Na kuna kuhubiria macho, macho iokoke. Haleluya. Mdomo unawezaje hubiria mdomo? Matusi ikome. Haleluya. Kuongea msene iko. Hiyo ndiyo kuhubiria mdomo, masengenyo. Wewe unaonaje? Leo ulikuwa unaonaje? Angalia vile alikuwa amevaa kiatu. Badala uhubiri injili kwa ile ambayo inasaidia mwenzako, wewe kitu umejaza kwa mdomo yako ni nini? Sasa geukia mwambie, uliza mwenzako unaonaje? Mungu akaja kama saa hii utaenda. Raundi niko na moto. I have my own motto kwamba heaven is real and hell. Muulize unaonaje maneno? Hello. Kwa zile vikao unakaa unaongea maneno ya aina gani? Siulize mwenzako. Leo tunahubiri neno. Hello. Haleluya. Unaonaje? Kule kazini mkipewa break, wakati mumeenenda break, unastahili uambie wale your colleagues, unawaambia Mungu anasema tuachane na msene, Mungu anasema tuache masengenyo, yaani tuhubirie midomo yetu ikafanye nini? Iokoke. Kule shuleni mkipewa break, watoto mnafanya nini? Unastahili ukusanye marafiki zako uambie Mungu anasema tuhubirie hii midomo, tuache kusengenya, tuache kuongea mabaya kuhusu marafiki zetu, hata kama wanatembea. Unajua kuna watoto hatujabarikiwa sisi pamoja. Amen. Kuna wale mtoto amekuja leo nguo yake imepasuka ama huku nyuma inaona. Naona kama taa za gari. Alafu sasa mnaweka miti, nyinyi ndio mnawacheka. Hello. Bwana asifiwe. Unastahili unawakusanya, unawaambia tunastahili tuhubiri.
Kama uko na uniform nzuri, unaenda unapepa, unakuja unabariki huyo mwingine. Unaambia mami, mami, nimeona mtoto anateseka, heri tu nimwazime hii nguo yangu moja. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo kuhubiria nini? Mdomo. Halo. Bwana asifiwe. Pale kwa kibanda ukienda kununua mboga, mnaongeanga nini? Halo? Kwa fereji wakati mmekutana, mnaongeanga nini? Ulishaihubiria hiyo mdomo ikaokoka. Yale maneno yanatoka kwa kinywa yako, ukiyapima yameokoka. Si uliongea jana, jana ulikuwa kwa fereji, jana ulikuwa kwa kibanda. Haya. Jana mlikutana meeting. Hey. Unaonaje? Hii maneno ukiyapima mizani imeokoka hii maneno. Mamusi, unasikia wamenyamaza. Sasa unaonaje? Hello? Bwana asifiwe. Are you there? Hebu gusa mwenzako umuulize huko ama umeona. Hiyo ndio kuhubiria mdomo. Unauambia mdomo wangu waokoka. Ukienda kutoa matusi unauambia. Ukienda kutoa laana, unajua wazazi tunalaani asubuhi na usiku na mchana. Yeah? Mtoto akikosa unakaa. Yeah? Na wengine wanasema unakaa kama baba. Huko kumaanisha baba anakaanga hivyo kweli. Umehubiria huo mdomo, huo mdomo umeokoka. Laana zinatoka kwa midomo yetu. Tunalaani watoto wetu. Wewe ni mjinga. Halo? Bwana asifiwe sana. Geukia mwenzako mwambie kuanzia leo ujifundishe kuhubiria mdomo wako. Utoe maneno ya baraka, maneno yenye heshima. Unapoita mtoto, unapomwangalia hata kama amekosa, unamwambia kuanzia leo usirudie mambo kama haya. Nikikuona wewe ninaona star ya kesho. Nikikuona wewe ninaona profesa ya kesho. Nikikuona wewe ninaona daktari mkubwa wa kesho. Amen. Hiyo ndio kuhubiria mdomo uokoke. Ama hapa sisi ni wokovu sisi. Tunaenda mbinguni zaidi. Halo? Tumeokoka sisi wote. Hii midomo imeokoka. Jana kuna wengine wametusi. Na mama tuko hapa. Halo? Geukia mwenzako mwambie hubiria mdomo. Mdomo iokoke. Kuanzia leo ianze kutembea katika mwanga, katika jina la Yesu Kristo. Kitu cha pili ni tunahubiria nini iokoke? Macho. Chenye unaona. Sijamaliza mambo ya mdomo. Nimerudishwa nyuma. Mambo ya mdomo hapa. Mama, kuna wengine wamedanganya usiku kwa mkia leo. Mtu amepigiwa simu. Akasema, hello, where are you? I'm just here. Yaani niko hapa karibu tu. Hapa karibu tu. Na saa hiyo hayuko karibu. Na mamu wengine wametuma message jana wakisema sitakuja church, nimeshikana mahali kazini, na hakuwa kazi, ako kwa nyumba na wako hapa. Hello? Umedanganya ama hujadanganya? Haleluya! Hiyo mdomo imeokoka. Unamwambia Bishop, kesho sitapatikana, nimeshikana. Na ni uongo. Hello? Wengine ni WhatsApp and Facebook and hizo zingine. Haleluya! Mama, saa hii tukaanza kuuliza ni wangapi walisoma Biblia jana na ni wangapi waliangalia TikTok. Utashangaa hapa. Hello? Yeah, watu wako hapa. Mpaka akiingia kwa gari anapitishwa stage yenye alikuwa anashuka. Nasema ya, niweka hapo. Mpaka unamuuliza haraka ni ya nini? Eti nilikuwa nashuka huko nyuma, ni nini kikakuweka? Ashaibwa na mawazo ya nini? Ya TikTok. Haleluya! Tuhubirie midomo ifanye nini? Tuache kufanya nini? Hii mikono yote lazima uihubirie iokoke. Akili inadanganya, mikono inaandika message kwa WhatsApp, kwa Facebook. Hello? Yaani hizi ni Haleluya! Hata wale watu wako YouTube tunawaambia muhubirie nini? Midomo. Tuhubirie midomo, tuhubirie mikono, tuhubirie macho. Haleluya! Ndio maana Mungu akirudi, akikuja kuchukua kanisa, tupatikane katika ufalme wa nani? Si upige makofi jameni. Hello. Hii kanisa yetu imebarikiwa. Bishop alituweka kwa misingi. Juzi niliambia watu mwenye alikata mti alisahau. Alisahau. Halo? Angeng'oa yote ndio angefanya kitu ya maana, lakini alikata. Mbegu zimefanya nini? Zimeota na tumekuwa na tunaenda kwa kazi. Halo? Geukia mwenzako mwambie huko huko nyuma turudi, tunasonga. Haleluya. Bishop alikuwa anatufunza, yani ameweka roho, anaweka roho ya kufunza ndani ya Mungu. Ya mtu, sio ni kitu kizuri. Bwana asifiwe sana. So tuhubirie midomo, tuhubirie mikono. Ukiandika message andika, kwani kuna mtu atakupiga. Mwambie niko Nairobi town na niko kwa chama katikati. Haleluya! Kwani atakupiga? Hawezi kukupiga kuanzia leo. Ambia mwenzako, anza kusema ukweli mahali ulipo. Hata kama haukuji kanisa, kama fare imekosa, mimi naambianga mama leo ni kubaya, raundi hii ni kubaya. Sikuji. Halo? Kwa nini? Kwa sababu nimekosa nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiona mimi sijakuja nimekosa fare. Ukinitumia nitakuja. Halo? Bwana asifiwe. Lakini hakuna haja udanganye. Na saa hiyo wengine wamelala kwa kitanda. Wakati wa kesha, hatukuji kesha, umetuma apology. Please ma'am, nimeshikana. Ama wengine tunasema tulisafiri, tumesafiri, tuko up country. Hello? Na saa hiyo uko Nairobi umelala 444. Hello? Alafu kisha baadaye unatembelewa na mapepo inakunyonga sawa sawa. Nasema afadhali ningeamka niende wapi? Isingekutana na maneno kama haya. Ambia sasa mwenzako kuanzia leo, tukubali kuongea ukweli na ukweli utuweke nini? Haleluya! Hiyo ndio injili ya kwenda wapi? Haina haja nikuhubiria hapa, utabarikiwa na gari. Akisha baadaye Biblia inasema, nakuja hapo. Inasema kana kwamba tafuteni ufalme wa Mungu nini? Ukielewa huyu Mungu wako mwenye unatafuta, enda kwake. Hata kama unatembea miguu tupu, enda kwake. Ukishaenda kwake, ukishafika kwake, huyu Mungu anaelewa, huyu mtoto wangu anaelewa. Hiyo maneno yote inafanya nini? Inakufuata tu. Hello. Huwezi sema amen jamani. Haleluya. Ukiwa mwenzako mwambie tunakuja kwa macho. Kuhubiria nini? Haleluya. Chenye unaona hii macho, kwanza huenda mbinguni wale watu vibofu mama ndio watatangulia kwenda. Kwa nini? Kwa sababu whatever you see, ambapo ukaingiza hiyo tamaa yako ya macho ukavuta hiyo kitu inaenda kwa ubongo. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa angalia mwenzako mwambie ni vitu ngapi umeangalia na macho yako ukatamani. Muulize hiyo macho yako ilikuwa imeokoka. Wengine wanaangalia ndizi ya mtu iko kwa kipanda. Ay. Haleluya. Na saa hiyo ako broke. Haleluya. Mpaka unakuwa umeshikwa na tamaa ya mwizi. Si ni ukweli hizi vitu sisiko? Ama namna gani? Watoto shuleni kitu inaleta tamaa, ni macho. Ukiangalia hivi unakumbuka, haya nimesahau kalamu nyumbani. Unaona kalamu ya mwenzako imewekwa kwa deski, unaenda unawasipaisha, unawaambia how are you? Umechukua kalamu umefanya nini? Haleluya. Hizi vitu ziko ama ziko? Kama mtoto ako karibu muulize, unasikia hii maneno ama namna gani? Muulize sasa, hiyo macho yako imeokoka?
Sasa muulize ni kalamu ngapi umeiba? Alafu unatuimbia hapa Sunday school. Haya haya. Mpaka tunaona Mungu amefanya nini? Ameshuka. Huyo sio Mungu ameshuka. Hiyo ni roho mtaka kitu. Kwa nini? Kwa sababu umeendea kitu ya jirani. Angalia mtoto mwambie ingine inakuja. Haleluya. Leo nimepewa injili ya kila Mungu. Mtoto analamba sukari. Akiulizwa ni nani alilamba sukari, anasema sio mimi. Mpaka anaapa, na Biblia inasema usiape. Haleluya. Geukia mtoto mwambie kuanzia leo Biblia inakataa usiape. Na saa hiyo anaapa, sukari yuko kwa mapua. Muulize sasa ulishaiba mara ngapi? Haya, macho inakutuma kwa pesa ya baba na pesa ya mama. Umeona pesa mahali mnaweka, yeah? Kisha unacheza karata. Naambia mama, hii tulifanya ABCD, kumbe sio hivyo. Ushachukua ingine, umeendea. Siku hizi kuna vitu zinaitwa sijui what the what have you. Amen. Bwana asifiwe. Sasa geukia mwenzako muulize, hiyo macho imeokoka? Mwambie leo upigie macho yako iokoke katika jina la Yesu Kristo. Mwambie leo ukutane na nguvu za Mungu, macho na midomo iokoke. Haleluya! Hao ndio wale watu ambao wako tayari kuseek the kingdom of God. People who know their God hawatacheza na Mungu wao. People who know their altar hawatacheza na madhabahu yao. Kwa nini? Kwa sababu wanaenda kukutana na Mungu atakayeshuka kwa madhabahu hayo. Akishuka kwa madhabahu hayo, kwa nini? Kwa sababu wako na characteristics nzuri zile ambazo ziko na qualification ya kuita Mungu, na anashuka, watu wanapona. Haleluya! Halo. Sasa angalia mwenzako, muulize unawaza nini? Muulize umekumbuka maneno ngapi? Yaani, alafu kuna msemo mwingine inasema an idle mind. Yeah, wale wenye wameenda shule, si muongee kwa sauti. Kwa Kiswahili inasemaje? Emmanuel, umeenda wapi? Unajua wewe ndio unaona. Eh? Kwa Kiswahili nasema akili. Hii sasa inaenda kwa Gen Z. Eh? Kuna Gen Z karibu na wewe, mwambie hii ni yako, mwambie hii ni yako. An idle mind. Sasa unaanza kujenga ghorofa, unajenga ghorofa, unajenga ghorofa, unapomoa. Hello? Hallelujah. Mwambie upiria mawazo yako yawe na nia nzuri ya kutangaza injili ya Bwana mahali popote unapoenda. Haleluya. Gen Z, tafadhali mimi naongea hii ni Roho wa Mungu anaongea, sio mimi. Amen. Na tukikutana hapo nje tunakuwa marafiki, si ndio? Bwana asifiwe. Gen Z wa Yesu yule ako na qualification na characteristics za kukutana na Mungu katika madhabahu yake yale ambayo anaheshimu. Huyo ameupilia macho yake, akaupilia hisia zake, akaupilia mdomo wake. Akikutana na Gen Z wenzake hawadanganyi, anawaambia ukweli, anawaambia hii njia, hata kama tunasema tuende hii njia, hebu tuangalie. Unajua kuna wanasema ngaji, kuna merits and demerits.
Kuna merits, yani advantages na disadvantages. Kwa Kiswahili tunasemaje? Watu wa CBC, si mnisaidie? CDE. Aha. Najua kitambo sisi tulikuwa wa 844. Sisi sasa hatukuwa na hii maneno mingi. Amen. Hiyo sasa, hiyo mmesikia. So kuna ile advantages na disadvantages. Unamwambia hata kama tunaenda barabara hii, mimi ninaona huko mbele tunaenda kuumia, huko mbele tunaenda kukufa, huko mbele hakuna kuzuri. Amen. Afadhali tufunge kambi kidogo, tufikirie, tuchonge plani, tumwambie hii barabara huko mbele, tukifuata hii barabara ya bangi huko mbele tutaenda kuumia. Tukifuata hii barabara ya kuvuta heroin, hii barabara huko mbele hakuna kizazi. Huko mbele hatutapata injinia wazuri. Huko mbele hatutapata wale wanaitwa profesa wazuri. Why? Kwa nini? Kwa sababu tumeua kizazi chetu. Hello? Gen Z oe. Gen Z si nyinyi ndio kizazi chetu cha nyinyi, ndio mtakuwa mnasimama hapa wale. Unajua, usichukie mambo ya kuwa mchungaji. Hello? Unaweza kuwa doctor na uwe. Hello? Unaweza kuwa profesa na uwe. Hallelujah. Si hata tunasikianga kuna doctor. Si unisaidie. Doctor, evangelist, sio hiyo hizo title kubwa kubwa. Amen. Bwana asifiwe. Nyinyi ndio kizazi chetu cha kesho. Ukijiingiza katika drug abuse, maisha yako yatafanya nini? Yatapotea. Kizazi hautakuwa nacho kesho. Haleluya. Tuko pamoja. So ukikutana na Gen Z wako pale mtaani, hata wenye wako YouTube, munisikize. Ukikutana na Gen Z wako, wale mnasema ni ngege, ni genge. Kuna majina mnaita. Amen. Ya hizo mnaelewa, si ndio? Sasa wakati mnakutana na your colleagues, unawahubiria, unawaambia Mungu anasema kwamba tunastahili tuwe Gen Z wa Yesu ambao wameokoka, ambao wameona kesho. Ni heri tusimame tukiwa na manufaa ya kesho. Halo? Kwa nini? Kwa sababu wewe umejaliwa na neema ya kuona kesho. Why? Because umehubiria mdomo wako, umehubiria macho yako, umehubiria hisia zako, akili yako umehubiria, haitatawaliwa na nini? Na shetani. Haitatawaliwa na pepo. Kwa nini? Kwa sababu unajua mahali unaenda kwa madhabahu yako, unakutana na Mungu wako, yule ambaye unamwendea kwake ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Haleluya. Mpaka mnaingia mpaka internet, mnaingia. Hey, jamani, haleluya. Hey, unajua nyinyi ni kizazi ambacho si kama kizazi chetu. Nyinyi ni kizazi kimebarikiwa sana. Mkitumia hiyo akili kwa ubunifu ya mambo ya kujenga taifa, kwa mambo ya kujenga mwili wa Kristo, mtasonga mbali sana. Amen. Hicho ni kizazi ambacho kimesoma sana, kuelewa wanaelewa fast. Hello? Bwana asifiwe. Kama ni internet, hao watu wanaingia internet, ashapata jibu. Amen. So hiyo akili mkiitumia na Yesu akiingia ndani, mambo itakuwa sawa sawa. Hiyo barabara itakuwa shwari. Bwana asifiwe sana. Hivyo leo tunakuja kuangalia tujue kwamba yule Mungu ambaye tunaenda kwake, qualifications ambazo zinakufanya uende kwake, unafaa kufika kwa huyo Mungu. Kwa nini? Kwa sababu qualifications ndizo zinakufanya ukifika kwa haya madhabahu, ukiambia Mungu nimekuja kwako leo. Kabla umwambie Mungu nimekuja kwako leo, Ushatubu dhambi zote ulifanya. Halo? Kuokoka si mara moja. Hebu nisomee James. Nisomee James. Hapana, tusiende James. Tukienda James tutakuwa tunaenda. Nisomee hiyo hiyo Matthew. Hiyo hiyo Matthew. Ndio tumalizie James. Matthew 6:19 21. 19 to 21.
Matthew 6:19.
21.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibuko, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Nisomee hiyo 21. Hiyo 21 sasa hapo ndio kuna ujumbe wangu.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Kwa kuwa mahali hazina yako ilipo, hapo ndio moyo wako ipo. Uliza mwenzako moyo wako uko wapi? Mwambie ukifanya investment in God, in the kingdom of God, ukifanya your investment katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Ukifanya investment hapo, hapo ndio moyo wako utafanya nini? Haleluya. Sasa hapa kuna wengine hawakuingia ibada jana. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunatafuta nini? Si tuongee hapa, tulikuwa tunatafuta nini? Hapa tuko na watu wawili ambao wanaongea. Pande hii tuko na Mungu na pande hii kuna nini? Pesa. Pesa. Pande hii kuna na pande hii kuna. Sasa uliza mwenzako, wewe uzito kilo yako inaanguka wapi? Mikutano ya wiki umekuja mara ngapi? Muulize fellowship ulikuwa ama uko? Hello? Muulize ulikuwa wapi? Kutafuta pesa. Hello? Bwana asifiwe. Si ulikuwa kutafuta pesa? Na wengine tukimaliza ibada usahihi unasema huyu mhubiri amehubiri sana, ameenda sana. Sasa hii ningekuwa nishafungua nini? Kazi yangu. Hiyo ni pesa inaongea, si ndio? Haleluya. Na pande hii kuna Mungu. Na Biblia inasema kana kwamba tafuteni ufalme wa Mungu na mengine yote yatafanya nini? Pesa pande hii ni bosi, ni tajiri, na pande hii Mungu yuko. Na Biblia inasema kana kwamba huwezi fanyia matajiri wangapi? Mwambie mwenzako huwezi fanyia tajiri wangapi? Wawili. Mwambie huwezi fanyia tajiri wangapi? Wawili. Haleluya. Uko kwa pesa na uko wapi? Mwambie leo fanya uamuzi. Mwambie leo fanya uamuzi. Nini utamtumikia? Halo? Bwana asifiwe sana. Na ujue mahali hazina yako iko, ndio roho yako iko ifanya nini? Iko. Kama hazina yako iko kwa Mungu, roho yako iko wapi? Kama hazina yako iko kwa pesa, roho yako iko wapi? Halo? Mama, hapa kuna watu wameweka pesa chini ya mattress. Saa hii wakasikia nyumba imeshika moto, hata ataki straight. Si ni ukweli? Halo? Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu roho yako umeweka wapi? Sasa hapa mmenyamaza. Haya. Haleluya. Mimi Kama kuna kitu sometimes ninaambianga my beloved wife, ninamwambia unajua mimi ukinipea pesa nibebe. Hiyo pesa nitaipeana mpaka mkose kufanya nini? Muende nyumbani mguu. Amen. Wewe shika hiyo pesa. Sababu mimi nitaipeana. Nikuje hapa niambiwe leo tuko na kitu inafanyika ABCD. Tunachenga kitu fulani. Nashika mfuko nikipata ni chato. Hello? Kwa nini? Kwa sababu moyo wangu uko wapi? Katika madhabahu haya. Naye najua yule mwenye ako kwa haya madhabahu ndiye atakayenipa. Haleluya. Hivyo kumaanisha roho yangu sijaweka wapi? Kwa pesa. Sasa uliza mwenzako ni mara ngapi unashughulikia madhabahu ya Mungu? Sio muulize. Haleluya. Mahali roho yako iko ni mahali hazina yako. Amen. Bwana asifiwe. Mnasikiaje hiyo injili? Leo sio ile ya kubarikiwa. Leo ni ya kunyoroshana tuende wapi? Mimi unajua kuna kitu ninaamini, Bishop tutampata wakati tutakapoenda mbinguni, tutampata akiwa mbinguni. Hello? Na ujue pale register pale ni live mchana peupe. Hello? Chairman, wewe ndio ulikuwa chairman wa kanisa. Yeah, hallelujah. Lakini wewe ndi wewe ulikuwa unafanya watu wangu wasiingie wapi? Hallelujah. Sasa wewe muuliza mwenzako, wewe unaonaje hii maneno? Ni wangapi umezuia wasiingie hapa? Sio sema amina jamani. Alafu naambia Mungu, hebu angalia ile store ingine kama kuna kitabu kimesahaulika wapi? Vitabu zitafanya nini? Zitaletwa. Na vitabu zikiletwa utapatikana hapo. Hello? Uliza mwenzako saa hii tarumbeta ikapigwa, tutamlaki Bwana ama utasema dunia pasuka niingie nisione? Unaonaje hii maneno? Sasa mama, ona vile wamenyamaza. Twende sote Baba, nyumba ya Baba, twende sote. Unajua hiyo wimbo niliimbiwa nikiwa mtoto mdogo sana, Sunday school. Twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende sote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha. Amen. Sasa uliza mwenzako, wewe unaendanga nyumba gani? Muulize ya baba mgani? Haleluya. Sasa nisomee James 5:16. Hapo ndio tunamalizia ibada ya leo. Kisha tupigie macho yaokoke, masikio yaokoke, midomo iokoke, hisia zetu ziokoke. Naye Mungu akikuja tutamlaki katika mawingu, si ndio? James 5:16 inasemaje?
Inasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi,
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa
ninyi kwa ninyi, na kuombeana mpate kuponywa.
na kuombeana mpate kuponywa.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Rudia hapo. Hiyo.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kana kwamba ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Mama hapa wengine tuliokoka 20 years ago, wakati tulikutana na wachungaji wetu nyumbani, na wakatuongoza ombi la toba, na kisha baadaye tukasema sisi tumefanya nini? Tumeokoka. Na mtu mwenye amedanganya chanya si anastahili kutubu dhambi zake? Watoto wenye wameiba kalamu za wengine si wanastahili kutubu dhambi zao? Ama vile mmerudi hivi hakuna mtoto ameiba shule. Mmerudi na kalamu zote na vitabu. Halo? Wengine wamekula sukari na imekwama kwa mapua, na ukaulizwa ni nani alikuwa anaramba sukari, ukasema sio mimi. Hiyo ni dhambi, si dhambi? Hiyo ni dhambi, si ndio? Unastahili kutubu day in day out. Halo, ungameni dhambi zako zenu nyinyi kwa nyinyi. Bwana asifiwe sana. So ukitubu dhambi za masikio, ukitubu dhambi za macho, ndio unakuanga na zile qualifications ambazo Mungu anazohitaji wakati utakapoenda katika ufalme kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Hizo ndizo qualification ambazo Mungu anaangalia. Wewe ni mtakatifu, umekamilika katika kuenda machoni pake, umekamilika kumuita Bwana, Bwana, Bwana. Wakati atakaporudisha ufalme wake, tutamuraki katika mawingu ama tutatafuta mlango wa kuingililia. Haleluya, Bwana asifiwe. Umejiandaa katika safari hii. Usikuje kanisa kwa ajili ya kuhubiriwa ili ukapate kazi, ya kuhubiriwa ili ukafungue duka kubwa, ya kuhubiriwa ili uwe na biashara kubwa, lakini kuja katika lengo, katika nyumba ya Bwana, mahali kwa madhabahu ya Mungu, mahali Mungu anashuka, ukiwa na lengo ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, na mengine yote yatazidishiwa kwako. Kama ni kipaji unachohitaji, Yesu anaachilia kipaji kwako. Kama ni pesa unazohitaji, kwa nini? Kwa sababu umetafuta ufalme wa Mungu kwanza, hizo pesa zinakutafuta tu, hizo pesa zinakutafuta tu. Kama unahitaji kazi mahali fulani, Yesu ukienda kwake ukiwa unatafuta ufalme wa Mungu kwanza, ukienda kwake anajua huyu mtoto wangu hayuko kazi, huyu mtoto wangu amesomea profession gani. Kisha baadaye Yesu ameachilia baraka, unapata tu unatafutwa mahali ulipo, kazi yako ndiyo hii, wewe uchague ile kazi ambayo unahitaji. Kwa nini? Kwa sababu huyo ni mtu ambaye ameamua kutafuta ufalme wa Mungu kwanza.
Amen. Amina.
Haleluya. Wale vijana wenye walitafuta time, wakatafuta pesa yao, wakaenda conference, hamukutupa the God of this altar. Kwa nini? Kwa sababu mlienda pale, hamukuenda kwa starehe. Uliacha kitanda yenu ya 6 by 6, ukaacha matresi kubwa. Wengine walikuwa wanalala chini, wengine walikuwa wanalala nyumba wakinyezewa. Lakini ulienda kumtafuta Bwana, ulienda kutafuta ufalme wake, na yeye atakuja kwa wakati wako, atakuja kwa wakati wake katika jina la Yesu Kristo. Ile kazi ambayo umekuwa ukihitaji, Yesu atakuja kwa wakati wake, hatachelewa, hatachelewa kwa maisha yako, hata ile gharama uliyolipa ukienda mahali pale, ulienda kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, na hiyo mengine yote utazidishiwa. Hata wale wamama waliacha kazi zao wakaenda kushughulikia wanarika, hamukutupa, lakini mlitafuta ufalme wa Mungu kwanza, yale yote yengine mtazidishiwa. Haleluya. I'm speaking prophetically by the anointing of this altar, kwamba yule Mungu mlienda kumtafuta pale, huyo Mungu hajalala, huyo Mungu anasikia na masikio yake. Chochote unachohitaji leo akutane na maisha yako, leo akutane na ndoa yako, leo akutane na Kingdom inaachilia neema. Haleluya. Inaachilia neema. Wednesday nimeachia mwenye gari simu gari, nikamwachia. Nikamwambia ninaenda church. Na sijui nitarudi saa ngapi. Nikamwambia wewe utajipanga mbele mbele. Amen. Sometimes when you know your God. Nilikuja hapa nikamwambia Mungu, nikitoka hapa sijui huko ni nini kitakuwa kimefanya nini? Kimeendelea. Lakini ninaomba neema yako ifanye nini? Itangulie. Hello. Seeking the kingdom of God first. Wakati nilifika pale hata hakukuwa na maneno. Hello. Tuliendelea kazi na kisha baadaye nikalipwa mshahara yangu yote. Si huyo ni Mungu? Knowing your God, knowing your altar, seeking the kingdom of God first. That kingdom has power. When you call that God, that God comes. That God hears. Hallelujah. Hello. Huyo Mungu anafanya nini? Anasikia. Huyo Mungu anasikia. Sasa uliza mwenzako, wewe madhabahu yako mahali unaendanga unaabudu Mungu mgani? Mungu wako anasikia? Mungu wako anaelewa? Hallelujah. Those who know their God wanafanya exploits. Wanafanya mambo makubwa. Why? Because you know your God. Your God is unshakable. Your God. Wakati unamuita wakati wa usiku wa manane, He answers the prayers. Wakati umepagawa na mapepo yanakutafuta yanakufinyilia, you call that name Jesus. When they hear that name Jesus, hayo mapepo yanatetemeka. Haleluya. Wakati anga ya giza imekukamia, ukiita jina la Yesu, because you understand your God. You understand who is your God. You understand who is your God. Hallelujah. When you call that name, he comes. Anashuka. Hallelujah. Juzi nimekuwa nikiongea na ndugu yangu Muislamu mmoja. Alikuwa ananishawishi. Ananiambia, mbona nyinyi mnapenda kuita Yesu Jesus? Nikamwambia, we know the secret under this name Jesus. This name, there is power. This name, when you call it, the devil hears. The devil responds. That's why unasikia Mkristo yule amezama katika roho, kama ameabiri gari, ako kwa gari na gari iko karibu kufanya accident, unasikia ameita the name Jesus. Why? When you call that name, that name has power. That power ndicho tunatambua kwa hilo jina. Hello? Nikamwambia that's my God. And I honor that name. Na sio jina la kupigia mzaha. I know who is my God. Hallelujah. Nikamwambia religions, they are different. We have Islamic religion, we have Christian religion, tuko na Hinduism. Hello? But you know your God. I know my God has power. When I call this, God comes. When I call this God, he hears. Hallelujah. And I have no doubt upon this name, Jesus. Hello? Hallelujah. When he heard that, mpaka akaniuliza, wewe ni mhubiri? Nikamwambia, yes, I am. Under this name, ndio maana kumezaliwa mtu kama nani? Kama mimi. Sio kama sio kwa neema yake, mimi singelikuwa niko hai. Lakini kupitia kwa neema yake na nguvu zake niko hai. That's why I'm defending this name Jesus. Hello? Usikawahi ingililia imani yangu na nisiwahi ingililia imani yako. Hello? Bwana asifiwe. Sasa jiulize, kama ni wewe ungemwambia nini? Unajua wale watu huelewa sana hii Biblia yetu. Hello? Huelewa sana. Na unaelewa Korani vizuri sana. Sasa akiunganisha hii Biblia na Korani, unaingia kwa mtego. But do you know your God? Do you know your altar? Is it powerful? Are you qualified to go to this altar to respond to your situations? Tusimame kwa miguu yetu. Are you qualified? Kuna fruits of the Holy Spirit zinapatikana kitabu gani? Fruits of the Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
Hayo matunda ya Roho Mtakatifu unayo?
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna nini?
Sheria.
Do you have the fruits of the Holy Spirit? Hayo matunda ndiyo yanakuweka katika kiwango na level ya kwenda kukutana na Mungu wako katika madhabahu ya Jesus is Victory Worship Center. Chenye umekuja nacho siku ya leo kukuchia kwa madhabahu haya. The qualifications matters a lot. The way you address your God matters a lot. The way you go, njia ambazo unamwendea Mungu wako kwa madhabahu haya matters a lot. Tunaweza kuja kwa madhabahu haya tukiwa watu 10 tunaitisha kazi kwa madhabahu haya, lakini chenye kinachalisha mwenye atapokea kazi kwa madhabahu haya ni yule ambaye amequalify kuwa na qualifications za kuenda miguuni pa Bwana na kutafuta uso wake. Kama kuna hizo qualifications anapata hiyo kazi. Kama lolote amekuja kuitisha kwa madhabahu haya litatendeka kwake iwapo huyo mtu ako na hizo qualifications za kwenda mbele za Mungu. Hivyo nataka mchana wa leo ujioji ndani ya moyo wako, niko na qualifications ambazo hizi ambazo tumesikia hapa siku ya leo. Nilishawahi hubiria mdomo wangu ukaokoka, nilishawahi hubiria macho yangu yakaokoka, masikio yangu yakaokoka. Je, niko na qualifications nitakaposongea mbele za Bwana siku ya leo, ili akaachilie uweza na mamlaka? Chochote nimekuja kukutana naye hapa siku ya leo, nikiwa na hili nia, nikiwa na wazo hili. Je, nitaenda kukutana na hizi nguvu za Bwana? Je, nitaenda kukutana na huyu Mungu? Ni nini kitakachonizuia?
Bwana, siku ya leo nimekuja kwako, nimekuja Baba nikiwa nimejitambua, nimejielewa. Jana nilikuwa mtu mwingine, lakini siku ya leo sasa, masaa kama haya, nimeanza kujielewa, nimeanza kujielewa. Nipatie neema ili nikaupigie mdomo wangu, nipatie neema nikaupigie mawazo na akili, nipatie neema ili nikaupigie masikio yako, nitakaposongea patakatifu pako, nikataposongea kwa madhabahu yako, kwa sababu unashuka kwa madhabahu yako Yesu, nikapokee baraka zangu Yesu, nikapokea uponyaji wangu Yesu. Mwambie Bwana, ninaomba uniondolee, ninaomba uniondolee kila maroho, ninaomba uniondolee kila vizuizi ambazo zitakazonizuia mimi kusongea patakatifu pako, mimi kusongea kwa ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kutubu dhambi za masikio, kama ni kutubu dhambi za mdomo wako, enda mbele za Bwana, confess your sins before God, confess your sins before God. Mwambie Jehova, jana nilikuwa mtu mwingine, nilikuwa nimeasi, nilikuwa nimedanganya, nilikuwa Baba nimeongea uongo, nilikuwa Baba nimeandika message za uongo, lakini mchana wa leo ninatubu dhambi na makosa, nikongee patakatifu pako, ili Bwana nikienda mbele zako, unikubali Baba, ukubali maisha yangu, ukubali nafsi yangu. Can somebody talk to God? Talk to God now. Talk to God now. Ninaachilia hii nafasi ukajioji moyoni mwako, ukajioni moyoni mwako, ukajiulize kwamba ninatenda mema, ninatenda kadiri na mapenzi ya Bwana. Kama sitendi mema na kama sitendi mapenzi ya Bwana, ni uinue sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, leo nirekebishe kwa ibada hii, nirekebishe nikutane na wewe, nirekebishe Bwana Yesu. Osha kinywa changu, safisha kinywa changu, circumcise my heart, circumcise my spirit. Oh King of glory, nitembelee kwa ibada hii. Raise your voice and talk now, talk now, talk to God, thank to God. Nataka kila mtu anene na Bwana katika ibada hii. Mwambie Bwana, nisaidie, nipatie neema, neema ya kusimama na ukweli, nipatie neema ya kusimama na neno lako, nipatie neema ya kupenya Baba katika ulimwengu wa rohoni, nipatie neema, neema Bwana ya kutafuta ufalme wako na utukufu wako utakurejea, e Bwana. Raise your voice and talk to God. Nataka kuwa watu wakiongea na Mungu. Ongea na Bwana, mwambie Bwana, nimekuja kwako leo. Nimekuja kwako leo. Naomba Bwana mahali pazuri. Ee Bwana, nitakaposongea kwa madhabahu yako, nifuate nguvu zako na mamlaka yako. Leo na ninahitaji kufanya mapenzi yako. Ninahitaji kutenda mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua vyema Bwana, Yawe wanijua, wanijua Kupendeza. Uinuliwe kwa ajili ya mtumishi umemtumia Bwana mchana wa leo, na neema yako ikazidi kumtosha, akazidi kusimama na kutembea na wewe. Kwa utukufu wa jina lako tunamwombea neema zaidi, kwa kuwa Bwana ulimuita na ukamteua na kusudi yako. Neema ya